Na mambo machafu wanaochuma kwa mikono yao na miguu yao, basi Mwenyezi Mungu anamwambia fabai'uhunna, baiana nao wanawake, baiana nao wanawake. Nini bai? Ni jambo kubwa la kitaifa. Kafanya bai Mtume na Makureishi, kafanya bai na Mayahudi, anaambiwa fanya bai na wanawake. Nini maana yake? Yaani sio ile swala la kukoga hedhi na janaba, yaani masuala ya utawala, shirikiana nao. Sasa leo naambia, mlipokuwa mnatutoa kwenye mabaraza hata ya maulama, sisi hatuna akili, hatufai au hatukusoma. Naona university mnaingia na sisi tumeingia na juzi tumekuwa hatukuomba. Mnasemaje? Ah, hapo manake wanawake, wewe unaenda kwenye ofisi ya kadhi, mwanamke hapana. Au ofisi ya mufti, mwanamke hapana. Akija mwanamke wewe atakueleza mambo yake wewe. Kwa nini Mtume amwekea Aisha pale? Kwa nini kama kabili Aisha pale? Ibratun li ulil albabi, mazingatio kwa watu wenye nini? Wenye akili. Humu wanasema hii si hadithi ya kupangwa ngao na hasara mtu ukikosa akili, sifanya uzuri na nyingi jamani, kwa mtukufu na jamii kamili, hasara mtu kukosa akili. Kwa nini usiku wanawake? Mambo ya wanawake unataka wamaliziane wanawake wenyewe, na huu ndio uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema wakija wanawake baiana nao wanawake, kwa sababu na wao wana mambo yao. Leo tunashukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar haina ubaguzi, ikiingiza wanafunzi darasani wote wanawake na wanaume, ikipeleka university wanawake na wanaume, alhamdulillah. Baraza la Mapinduzi wanawake na wanaume, Baraza la Wawakilishi wanawake na wanaume, Bunge wanawake na wanaume, kila pahali. Lakini leo hata unafika wakati mwingine kwenye baadhi ya misikiti unataka kusali, umepita na mumeo, unaambiwa msikiti huu hawasali wanawake. Tukasali wapi sisi, eh? Kwa sababu hatushirikishi kwenye maamuzi ya mambo yetu ya dini, ya jamii, haya ni mambo ya social, au sivyo? Mnasemaje? Ni mambo ya jamii. Msikiti ndio taasisi alikuwa akifanya mambo, Mtume akifanya kila kitu, akipanga mayatima wangapi, wasomi wangapi, waliotoka wale visilimu wangapi. Leo msikiti wewe labda wanawake ukaona wameenda kufagia, akishafagia wasali hapa, haramu kusali. Shida. Huu ni udhalilishaji wa kijinsia mpaka ndani ya msikiti unafanyika. Wakati msikiti wa Maka wanawake na wanaume wanasali pamoja, Madina wanawake na wanaume wanasali pamoja, ya wanasali pamoja. Huu ni udhalilishaji wa kijinsia, na lazima tuongee. If you not speak by your own, there is no one will speak for you. Au kaongea wewe mwenyewe, atakuongelea nani? Hakuna mtu atakuongelea wewe. Kwa hiyo haya ni mambo yamo yanafanyika ndani ya jamii. Kuna siku utapewa matunda madafu sijui saba uyanywe yote. Kuna vituko vinafanyika huko. Sasa kama hatujasoma, tutaendelea wanawake kudhalilishana sisi wenyewe kwa wenyewe. Halafu na maneno anakuwa nasema wanawake nyewe hampendani. Wanawake tunapendana, na ndio maana ukienda kwenye maholi huko, tizama maholi wanapanga kina nani, wanashirikiana mpaka maharusi yakawa, au sio? Haya maneno tunaambiwa tuachie wenyewe waliosema, tuachie wachukue wenyewe. Wanawake wanapendana, na mwanamke ni msaidizi wa mwanamke mwenziwe. Ukisikia mwanamke mwenzio yuko pahala na kitu cha kheri, simama naye pamoja. Tumefahamiana wanawake? Wanawake, wanawake,